Ningependa tu kushukuru Mungu kwa sababu tumepata baraka kubwa. Hii mvua imenyesha usiku mzima. So tumekuja hapa tu kusema mvua ni baraka, lakini imeleta maadha kadha wa kadha, kwa sababu ile mchele yote tulikuwa tumepanda karibu 50% ya scheme sasa hii imebebwa. Hasara tunakadiria ni kama 50% ya ile mchele, kwa sababu wakulima wote walikuwa wamerudi kwa mashamba. Sasa ile mchele yote tulikuwa tumepanda imesomba yote na maji.
Tulivamiwa na mvua kitu ya saa 9 hivi ya usiku. Mvua hiyo ilinyesha na ikanyesha zaidi, na saa hii kama mnavyoona huko, tumefunga mabiashara zetu, hatuna place ya kwenda, hatuna kitu ya kukula, chakula yote imeharibikia kwa nyumba. Na sasa naweza omba serikali itusaidie iwezavyo kushughulika ndio turudishe kazi zetu.
Kunipigia simu mapema sana, wakaniambia maji imeanza kufurika kwao manyumbani. Sasa niliamka na marafiki zangu tukanja tujue vile tutazuia hii mkasa isiendelee na isiumize watu. Kuna manyumba ingine kama hapa Jabovile ambayo imefurika na maji, kijiji ya California, kijiji ya Nguka iko na maji hapa Thiba, pande ya Rua Thiba, kuna Soweto, kuna Sauri Moyo, kuna hata Kangirsiri, yote imefurika na maji. Kuna ingine hapa nyumba imeanguka, mtoto alikuwa ndani, mamake alikuwa anamnyonyesha na hata hakujua kama inabomoka.